Wachokonozi.
Zamani hizo sisi huku kwa wazee wetu wale, ukikaa nao sisi tuliokaa vijijini huko, mtoto ukiwa mdogo unafundishwa dawa hii inatibu hiki, inatibu hiki, inatibu.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa tabibu toka mtoto mdogo. Siku hizi tabibu hadi ukasoma eti kuwa daktari bingwa. Mzee anauliza kuna madaktari shindwa. Si umeona sasa? Montessori inatuambia tuna madaktari bingwa.
Ehe.
Walimwengu tunasema kila mtu ana mkono wa dawa.
Kila mtu akifundishwa kugusa dawa hiki hiki na hiki napona.
Kila mtu ana mkono wa dawa.
Kuna mtu mmoja alikomenti kwa sababu tulikuwa tuna challenge elimu ya Tanzania, hii elimu yao hii
Sisi hatui challenge, tunaitibu.
anasema unapondea watu walioajiriwa na nini, mbona hospitali ukienda madaktari wanakutibu, nao utasemaje?
Madaktari hawanitibu mimi. Madaktari kwanza hamna nchi hakuna daktari anasoma kutibu mtu.
Ha?
Madaktari wanasoma kubalance chemical reaction za dawa. They are no healers. That's why wanaitwa medical doctors. So wanajua.
Kwa sio healers.
Wanaenda kusoma medicine ambayo ni chemical reactions.
Najiuliza, kabla ya ukoloni kuja hospitali hazikuwepo, tulikuwa tuishi?
Yes. Tulikuwa tunaishi. Bibi yangu mzababa alikuwa mkunga, anazalisha watu pale nyumbani kwetu.
Kwa nini ionekane hizo hospitali kama ni part and parcel?
Na hakwenda shule yoyote kusoma. Hakwenda shule yoyote kusoma na hakuna mzazi amewahi kujifungulia pale akafa.
Eh?
Bibi yangu mzababa amezaa watoto 8 na wote alizalia nyumbani. Sio, umenielewa?
Kwa hospital sio real, ni shughuli zao hizi.
It's not real. Shughuli za hospitali zilikuja ili tumonetize afya.
Yaani ile afya yako itengeneze kuwa hela, wakuletee vyakula ambavyo vitakufanya ujee kitambi, baada ya kitambi ugue kisukari, baada ya kisukari uende hospitali, wakuuzie dawa zao,
It's a business. That's why nikiwaambia watu ukipata tunakupa kemikali za kupunguza kitambi. Tunakupa kemikali za kuregulate sukari.
sio kuponya.
Lakini tumekutengenezea sisi wenyewe.
Si
Kumaanisha kumangamanga.
hospitali sio real, sio real.
Yeah. It's not real. Ni monetization. That's why nawaambia watu hela zitafutwe, hela zinaonwa.
Kwa watu waliona hela.
Watu wameona hela.
Sasa washenzi kwa vile hawajui,
Watu wenye akili hawatafuti hela, wanaona.
kwa watu wenye akili wakaona sasa hii afya yao
They see money.
vile vile, hata mbegu hizi walizozileta
That's why wameona hela, wakaleta smartphone, wakaleta charger, wakaleta kioo kinapasuka, wakaleta nini wanaita screen nini?
screen protector,
Screen protector, wakaleta line, wakaleta memory, wakaleta headphone.
wewe unajua
Na charge inaharibika kila baada ya miezi 6, unanunua tena mpya. Kwa unasema umenunua simu 300,000, lakini hadi mwaka uishe hiyo simu umenunua milioni 8.
eh?
Wakaleta data ambao ukinani ukiwa mlimwengu data hiyo unaipata free bure kabisa kama unajua mambo ya kilimwengu.
Kama unajua kugusa hapa na hapa, hiyo hiyo simu yako unaweza kupata data free ya internet.
Wakaleta chaji, wakaleta umeme ununue luku. They see money.
Kwa hiyo ni hela yao ina generate one.
Na the more unatumia ile wanajua utakufa macho, watakuletea miwani, watakutibu hospitali. The more unaitumia unajua, the more unakaa na smartphone kwenye mwili wako ina regulate your magnetism, inamaliza mfumo wako wa sumaku na mtu wa kawaida hajui namna ya kuurejesha. Kwa hiyo unajua tu utakuja hospitali. They see money.
Kwa they monetize humanity
Yes, wamemonetize humanity.
hasa kwa Afrika.
Yes. Sasa mafala hawajui. That's why unaona kuna mafala wanatumia simu kama smartphone, lakini kuna majimbo smartphone hazitumiki hizo ambazo wanatumia. Simu nyingi ambazo zinakuja Afrika ambazo zinauzwa chini ya shilingi 300,000 haziwezi kuuzwa India.
Eh?
Do you know that?
Eh?
Zimeandikwa only made for Africa. Kwa sababu kwanza zina vibration kubwa, alafu na sasa hivi tumerukia kwenye mambo sijui ya 5G. Watu watafurahia kwamba speed, kasi, lakini hawajui maana ya 5G.
Eh?
I wish they could know.
Tugusie kidogo.
Na wish wangejua. 5G haiji ili kuleta kasi ya internet. Inakuja ili kuhakikisha mind control inafanya kazi effectively. Hizo ni za ndani kabisa. Anayesema hizi ni conspiracy, shauri yake.
Conspiracy.
Lakini hiyo ni reality. Yes.
Yeye anaongea conspiracy lakini hajafanya tafiti.
Haelewi maana ya conspiracy ni nini. Lakini mimi nakwambia 5G kazi yake ni kuhakikisha mind control. Na ndio maana 5G ikishasimikwa kikamilifu nchi hii, na nasema kuanzia leo watu wakariri video hii. 5G ikishasimikwa nchi hii, ile kitu mnaita amani haitakuwepo tena.
Amani.
Kwa sababu zile frequencies za mitandao kwa watu wenye upeo mdogo wa akili zitakuwa zina psychologically Zina ruin, sijui nisemeje, zinaharibu mawimbi yao ya mitetemo ya akili. Kwa hiyo matendo ambayo watu watafanya mengi yatatokea mengi. Matendo ya ubakaji, ulawiti, sijui umenipata?
ushoga,
Matendo ya kuuana wenyewe kwa wenyewe watu yatakuwa mengi sana, kwa sababu ile mitetemo ni mikubwa na watu wengi akili zao hazijasetiwa kwa higher vibrations. Zinasoma kwenye low vibration. Alafu kingine, watu wengi wamechomwa chanjo tofauti tofauti.
Kuanzia wanazaliwa.
Yeah, hizo za kuletwa. Chanjo nyingi nyingi wamechomwa. Alafu watu wengi wanakula products.
Sio vitu natural.
Hawali lishe. Sio umenipata?
Wachokonozi.